Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZARI Boss Lady pamoja na mpenzi wake huyu ambaye kwa sasa hivi yupo naye Kenya. Video bado zinazidi kutoka jamani, video ni nyingi kweli kweli, wanasema muda tu ndo hautoshi. Lakini mambo yapo ni mengi sana. ZARI Boss Lady bado yuko Kenya huko ambako anaendelea kufanya shughuli zake na alituahidi kwamba akitoka Kenya basi atakuja hapa Tanzania, lakini vile vile Kenya hajaenda peke yake, ameenda yeye pamoja na mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi yupo naye. Sasa bwana, mavideo ni kama yote kwenye mitandao ya kijamii, ukipita huko utakuta mavideo ni mengi kweli kweli ya ZARI Boss Lady, hasa ukipita kwenye Snapchat yake anakuwa anapenda sana kuposti kule. Na sasa hivi hapa kuna video ambayo inaonyesha wakiwa chumbani hapa wametoka, wanataka kutoka out. So huyu jamaa yake mpenzi wake alikuwa anamvalisha, alikuwa anamtengeneza pia anamfungia kamba za nguo yake kwa huku nyuma na kumpaka mafuta mgongoni ili waweze kutoka out fresh. Naona bwana, penzi limekolea kweli kweli, japo watu wanasema kwamba ZARI Boss Lady bwana anajishushia heshima, anajiaibisha, lakini wengine wanasema mwacheni aishi maisha yake. Huyu akaja akasema mwenzenu anapiga hela hapo, huyo kaka yuko na demu wake pembeni. ZARI Boss Lady analipwa kumpandisha huyo kaka ajulikane. Mama Tia ana akili sana na anatafuta pesa. Huyu akaja akasema kwa hiyo anaamua kutafuta pesa kwa kujiaibisha na kujishushia heshima yake yeye kwenye familia yake mpaka kwa watoto wake. Huyu akaja akasema kwamba endelea kujidanganya hivyo hivyo, eti huyo kaka anamlipa ZARI Boss Lady wakati mwenzako huyo ni mpenzi wake na wana enjoy. Sasa kwamba sasa huyu kaka si ni kama mtoto wake wa kwanza, wametofautiana nini jamani? ZARI ovyo kabisa. Hebu jamani tuangalie hapo video ambazo zimeweza kupostiwa alafu tuwe tusome maoni ya watu hapa. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo mahaba ambavyo yalivyo mazito kati ya ZARI Boss Lady pamoja na huyu mwamba hapo. Mahaba ni mazito kweli kweli. Watu wanaendelea kula raha, nyie endeleeni kuongea maneno yenu. Akaja akasema huyu mama mbinguni atafika anachechemea. Kwa sababu kwamba da, yani huyu bibi anasema kwani wakubwa wenzie hawaonagi? Anasema mijanaume yake mitoto tu, mimi sipendi kabisa. Naonekana huyu mama aliruka stage kwenye maisha yake. Yakaja akasema kwamba ndo mnasema huyu kaka ni muhehe, kwamba ndo mnasema huyu kaka ni muhehe sio? Alafu girl wa huyu kaka yuko pembeni anaangalia tu huu upuuzi. Hapana kwa kweli. Huyu hapa ameweza kusema eti kwamba mwanamke wa huyo jamaa yuko kwa pembeni anaangalia anavyomfanyia ZARI Boss Lady. Kwa sababu kwamba tukimsema anaanza kutuchamba au kisa kaona Mondi yupo Kenya na yeye kaja na mpya, ila huyu bibi bwana. Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe ni mshamba, kwamba sasa wewe ni mshamba kwa kweli. Sasa mtu asifanye mambo yake tekesa huyo mjinga wenu Diamond Platnumz yuko Kenya. Anasema ZARI alikuja mbele ya huyo Diamond Platnumz kwa shughuli zake na sasa mbona mna hanya hanya. Anasema mwacheni mtoto wa watu afanye. Anasema kwamba yako kwamba afanye okay, mwacheni mtoto wa watu afanye yake. Aliachana na huyo mpumbavu wenu, so ana haki ya kwenda na yoyote yule, si maisha yake. Anasema kwamba anasema kima ni hukumu, kila mtu atahukumiwa. Anasema kwamba okay, anasema kwamba kima, lakini alikuwa amesha kwamba kama ni hukumu kila mtu atahukumiwa kivyake. So fanyeni yenu, mwacheni mtoto wa watu. Kasa kwamba mbona kama Zari Boss Lady anambemenda mtoto wa watu, kwa sababu kwamba Zari ni mzuri bwana, kijana yeyote rijali anakaa tu. Kwa sababu kwamba Diamond amrudie huyo kiumbe. Msisahau jana alikuwa kwa Tanasha Donna Oketch, maana Mondi akionesha alikuwa huku demo anapagawa na kutaka kutuonesha na yeye amemove on. Kwa sababu kwamba huyu mama naye bwana huyo utupu wake ingelikuwa unaongea basi ungeshasema mambo mengi sana na kusema naomba unisamehe. Kwa sababu kwamba serious, maana hii inatia hadi kinyaa. Kwa sababu kwamba ila huyu mbona ameshangaa shangaa sana, yani amezubazubaa. Huyu akaja akasema kwamba atakuwa anawaokota hapo chuoni kwa mumewe vijana wanafunzi, then anaomba kutoka nao kimapenzi. Kwa sababu kwamba Zari hataki kupumzisha moyo wake, akiachana na huyu kesho anapenda tena. Kwa sababu kwamba Zarina Zari's Boss Lady mtaisoma namba mwaka huu, mtaelewa tu hata kidogo. Ipo kazini, yupo kazini, mwacheni. Akaja akasema kuna nini hapo jamani, kuna nini hapo? Kwa sababu kwamba au amvalishe au mvalishaji wake bwana kama alivyo Noel. Tu jamaa atakuwa labda hata ni mvalishaji wake kama alivyo Noel. Huyo sasa kwamba huyu akipumzisha kinyama jamani, kwa nini lakini kama na stress kutwa kubadilisha vitoto. Kwa sababu kwamba huyu dada apumzike jamani, very time every time different man sio kitu poa. Kwa sababu kwamba kijana na faidi natamani niwe ndomie. Kwa sababu kwamba kizee chetu alipoambia Isidingo iendelee, katukana we povu likamtoka we, lakini asivyoona. Kwa sababu kwamba wanajipigia tu wahuni, kwa sababu kwamba kazi ipo, kwa sababu kwamba na laana huyo, kwa sababu kwamba karibu handsbag. Okay, anaweza kwamba anachukua video ni demo, anayechukua video ni demo huyo jamaa. Kwa sababu kwamba unakuta kitu kwamba hakuna kitu hapo, nyie pendeni raha tu. Kwa sababu kwamba oh, yani huyo mama bwana anasema kwamba naye ana Zuchu wake. Kwa sababu kwamba tudeti na wote ila tuchague wa kuzaa nao jamani da. Kwa sababu kwamba huyu mama wa watoto watano ako mbio na vibaa mdogo ka atuachie na sisi jamani. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.